Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papai ni tunda linaloliwa ulimwengu mzima, lakini watu wengi hula papai na kuzitupa kokwa zake bila kugundua kwamba kokwa za papai zina umuhimu kama lilivyo papai na nina faida nyingi katika mwili wetu. Zifuatazo ni miongoni mwa faida za kokwa za papai. Ya kwanza, unga wa kokwa 7 za papai uliosagwa na kuchanganyishwa na kijiko kimoja cha juisi ya limau. Mchanganyiko huu ukanywa mara moja au mara mbili kwa siku. Unasaidia katika ufanyaji kazi wa ini lako, na vile vile inalinda matatizo yanayojitokeza katika ini lako au matatizo yashayojitokeza katika ini lako. Kama vile kuna matatizo yanaitwa kwa kisayansi liver cirrhosis. Hii ni ufanyikaji wa kovu katika ini lako kwa sababu tofauti. Tatizo hili linaepusha mtiririko mzuri wa damu katika ini lako na kulifanya tembe hai za ini lako kutofanya kazi vizuri. Kwa hiyo, kula mchanganyiko huu unaepusha matatizo kama hayo na kurekebisha matatizo kama hayo kama yametokea na kufanya ini lako lifanye kazi vizuri. Ya pili, kokwa 3 mpaka 7 za papai zinasaidia katika ufanyaji kazi wa mafigo na inalinda kufanyika kwa vijiwe katika mafigo yako na inasaidia mtiririko mzima wa mkojo katika mafigo yako na inalifanya figo lako lifanye kazi vizuri bila matatizo yoyote. Ya tatu, vile vile unga wa tembe 5 mpaka 7 za papai ukichanganyisha na kijiko kimoja cha asali kinaweza kikakusaidia katika mfumo mzima wa umeng'enyo wa chakula na kuua wale bakteria na vijidudu vingine vilivyomo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Vile vile inakuepusha kupata choo kigumu na kupata bawasiri. Vile vile inasaidia katika kukulinda mwili wako kuwa na unene, kwa sababu inasaidia katika ufyonzaji wa mafuta katika mwili. Inafanya kiwango sawa cha mafuta kinachohitajika katika mwili na kuepusha kiwango kisichohitajika katika mwili cha mafuta kuingia katika mwili wako. Kwa hiyo inakufanya upate uzito unaotaka na ulio sahihi. Na inaepusha cholesterol katika mwili. Ya nne, vile vile kokwa za papai zina wingi wa vitamin C 17. Vitamin C 17 hivi vinasaidia au virutubisho C 17 vinasaidia katika ukuaji sahihi wa tembe hai katika mwili. Kwa hiyo unaepusha ufanyaji wa kansa katika mwili au utokeaji wa kansa katika mwili na inatibu kansa zinazoanza katika mwili. Kwani wataalamu wamegundua kuwa kansa ni ukosefu wa vitamin C 17, na miongoni mwa vyakula ambavyo vina wingi wa vitamin C 17 ni kokwa za papai. Kwa hiyo acha kutupa vitu vya muhimu katika matunda tunayokula kila siku kama kokwa za papai. Tumia nyumbani na wakati wa kula pia tumia kama unavyokula nyama ya papai. Asanteni kwa usikilizeni wenu na natumai mtatumia haya kwa ajili ya ubora wa afya zetu.